Hivi karibuni mlimsikia mzee Wasira alinisema kidogo, lakini alinisema kwa namna fulani ya kuto kumtaja jina, lakini wenye akili mnajua kwamba huyo Polepole huyo bwana, kuna mtu siku hizi anazungumza anataka kujifanya yeye Mkatoliki kuliko Papa. Kwanza mimi niwaambie hii kauli ya kihuni ndio ni bahati mbaya, namwambia makamu wangu wa mwenyekiti, kwenye CCM hatuna madaraja, sisi wote ni sawa. Tena nikwambie ndugu makamu wa mwenyekiti mzee Steven Masato Wasira kwamba kwenye CCM kimsingi cheo cha juu kabisa kwenye CCM ni mwanachama na viongozi ni watumishi, na ndio maana msingi wa uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Sasa unaponiambia kuna mtu anazungumza kana kwamba yeye ni Mkatoliki kuliko Papa, kwa kwenye CCM Papa ndo nani? Kwenye CCM Papa ndio nani? Mama Samia au wewe? Sasa kama Papa ndo Mama Samia na wewe, hii tena mtihani huu, mtihani mkubwa. Papa ndio nani kwenye CCM? Sisi wote ni sawa, na CCM imeeleza kwenye ibara yetu ya katiba ya 4 kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitaka kuwa mwana CCM unaamini binadamu wote ni sawa. Sasa unajua basi kwa Wakatoliki Papa na Mkatoliki wa kawaida si sawa. Sasa huyo alikuwa ni bora zaidi katika chama chetu kuliko mwanachama ni nani? Wanachama wote ni sawa. Halafu unaenda mbele unasema huyu bwana anataka yeye anachotaka kilikwenda ikarudi. Mimi nawaambia ukweli, wewe umeshiriki kwenye kikao ambacho wewe ulipatikana kilitindinganya katiba na umeshindwa kumshauri mwenyekiti. Unataka nikueleze ulitokea tokea vipi ukafika ukawa makamu mwenyekiti? Mimi najua. Unajua ukishakuwa kwenye CCM, ukishadumbukia kwenye kisima cha CCM cha maarifa, unapata habari za jana, leo na za kesho. Zote hizo mimi ninazo. Sasa usiende kukoroga mambo zaidi. Unajua hata siku ulivyo baada ya kuteuliwa ulifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, ukasema wakati anatafutwa makamu wa mwenyekiti wewe uliona ndio unafaa. Ubinafsi ni mojawapo ya vita kubwa tunavipigana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ubinafsi. Wewe unafaa kama nani? Kwa nini unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Kwa lipi ulilokuwa nalo kwamba wewe ni bora? Kwa sababu ulikuwepo kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama. Kuweko kwako wewe kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama kuna kufanya vipi wewe kuwa mtu bora? Kuwepo kwako kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya CCM kuna tuongezea faida vipi sisi kama Chama cha Mapinduzi? Unajua kwamba msingi mmojawapo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kujishusha. Unasema niliona hakuna mwingine isipokuwa mimi nastahili kuwa makamu wa mwenyekiti. Oh, mzee, tazama maneno hayo, jifunze kuwa mtu wa kujishusha. Unielewa? Mbona kuna wazee wengi waungwana hawana kiburi na jeuri kama wewe? Jifunze kwao. Si dhambi kujifunza uzeeni, si dhambi. Unataka tuseme kwamba jina lako alishinikiza nani wewe ndio uwe makamu mwenyekiti? Kwa sababu nitakwambia, nikikutajia utagundua wakati mwingine utaona kwamba na wewe ni sehemu ya tatizo kwenye chama hiki. Acha. Au unataka niwaambie Watanzania ya kwamba katika mtu mmoja aliwahi kumtukana Mwalimu Nyerere, wewe ni mmoja wapo. Sasa kama uliwahi kutukana Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa hili wa kibinadamu, Sisi tuna heshima gani kwako? Tazama mzee, usifanye maneno ya namna hiyo, usifanye. Hebu sikiza niwaambieni. Unafahamu kwamba mbuga ya Serengeti inaanza Arusha huko, inapita maeneo mengi, inakatisha huko, inakwenda mpaka mkoa wa Mara huko juu kabisa, inakwenda mpaka ziwa Victoria. Na Mungu alivyoumba Tanzania akaweka ili Serengeti pale, aliitengeneza usanifu wa uumbaji wa Serengeti ilikuwa wanyama wakiwa mbugani, kuna kipindi wanakwenda ziwa Victoria moja kwa moja. Tazama ramani ya Serengeti inaishia ziwa Victoria. Nataka mtazame ramani ya Serengeti inaishia hivi hapa ziwa Victoria, ili wanyama wakanywe maji warudi. Aliyetindinganya pale na kushawishi wananchi waweke makazi kwenye eneo la Serengeti ni nani? Ni wewe. Ukaiingiza serikali hasara. Ni wewe mzee Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere hakukubaliana na jambo hilo, akakupinga, akakwambia unaharibu ecosystem ya Serengeti. Wewe wakati huo unatazama tamaa ya kisiasa, unataka ushawishi watu waingie mbugani. Unajua hata leo migogoro ya mbuga ni kwa sababu ya viongozi wapumbavu wanaohamasisha wananchi kwenda kwenye maeneo ya mbuga badala ya kuwapanga na kuwawekea utaratibu mzuri. Mwalimu amekataa, wewe ukampinga. Au nataka niseme zaidi kwamba hukuishia hapo, ukamfuata siku moja Mwitongo pale. Sasa hii nisiongee na wewe, naongea na Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mzee Wasira akaenda pale Mwitongo. Kafika Mwitongo, akafika pale mwalimu zake, mwalimu yuko ndani. Akaanza kuongea maneno pale kwa sauti, huyu mzee haelewi siasa, wale mimi ni watu wangu, huyu mzee mimi sijapata kuona mzee mpuuzi kama huyu. Huyu mzee Wasira anasema baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere mtu mpuuzi, huyu mtu mpuuzi kabisa. Kumbe mwalimu akawa ametoka chumbani amekuja, anakuja. Kwa mzee Wasira yuko hapa anaongea, anasema huyu mzee mpuuzi kabisa huyu, hajui wale ni wapiga kura wangu. Mwalimu Nyerere yuko nyuma yake. Sasa watu wote wakabidi wakawa wamekaa kimya, kumnyamazisha hawawezi, kuongea nao hawawezi, wamepigwa butwa. Sasa alivyoona anaowasimulia wamepigwa butwa, akajishtukia, anageuka nyuma, anamkuta mwalimu. Mzee Wasira aliondoka, hakuaga. Na mzee Wasira hajawahi kuonana na Mwalimu Nyerere kutoka siku ile mpaka Mwalimu Nyerere anafariki. Ushasikiaga kwenye familia kuna ndugu anagombana na baba yenu alafu hapatani naye mpaka baba anafariki. Unajua kwenye familia nyingi kuna watu wajinga kama hawa. Unafahamu hicho kitu? Ndio mzee Wasira. Mimi nasema wewe umeingia katika mtindo ambao ukisema tena nitamtaja mtu ambaye amehusika kufanya uwepo ulipokuwepo. Mimi sina tatizo kusema kweli, kwa sababu ninaamini ukweli pekee ndio unaweza ukalinda ninapozungumza, ukanilinda na hata kwa Mungu. Mimi sikubaliani na mambo yanaendelea kwenye Chama cha Mapinduzi, sikubaliani. Hiki chama sio mali yenu, sisi wote ni wanachama. Kwa hiyo ndugu makamu wa mwenyekiti, kabla hujanyoshea kidole mtu ambaye anapiga kelele kusema rekebisheni makosa, tazama mavidole haya yamekuelekea wewe, jirekebishe. Mimi nakwambia kama kijana mdogo kiongozi, jirekebishe, usifanye hivi, acha lugha ya ubaguzi. Alafu ukiwa pale kwenye halmashauri kuu wakati Chama cha Mapinduzi kinaanzishwa, mimi sikuwepo, hata sijazaliwa.
Sasa tungekuwa tunapima watu kwa kuwepo zamani, basi kila mtu angefeli. Ni sawa sawa na kumpima samaki na ngedere kwenye kupanda miti. Samaki atafeli tu. Please. Tatu, ndugu zangu, tatu, nilitaka niwaambie sifa moja ya CCM mtandao. CCM mtandao huwa inaamini nje ya organization ya chama, yani chama kama taasisi kile, huwa wanapuuza, wanapuuza kabisa, hamna puuza. Wanatengeneza mifumo mingine nje ya chama, ndio hiyo inaendesha chaguzi na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata juzi niliwaambia ile code alisema Mzee Kikwete, alisema hivi, kila mtu anajua kwenye kutafuta uongozi, kila kiongozi anapokuja anakuja na watu wake, mtandao wake. Na Mama Samia yuko pale akasema Emmanuel anajua kwa sababu yeye Mzee Kikwete ni mwanamtandao, Emmanuel Nchimbi ni mwanamtandao, huyo Mzee Wasira ni mwanamtandao vile vile, kwani hatujui? Lakini desturi ya CCM ni chama katika vikao watertight, mle ndani tunaulizana nani mtu hodari, ndio tunasema huyo anaweza kutusaidia. Lakini CCM mtandao inaondoka. Kwa mfano sasa hivi nitawaambieni, kabla sasa hivi 2010 wakati Mzee Kikwete anatafuta urais muhula wa pili, aliyemsambazia fomu familia yake. Sasa ukishaona mgombea urais anapatia familia yake kamsambazie fomu, si maana yake hana imani na chama, mwanamtandao. Unakumbuka Edward Lowassa na mambo ya For You movement na nini? Unakumbuka kijana wake ndio yuko pale mstari wa mbele na wapambe wake. Haya, sasa hivi kwa sababu watu wengi mmeniuliza hivi Mama Samia ni mwanamtandao? Kwa ninavyoona Mama Samia anafanya kazi na wanamtandao. Kwa huwezi kufanya kazi na wanamtandao alafu na wewe ukawa tofauti. Kwa hata sasa hivi chama, organization ya chama hamna kitu. Pale Lumumba, piteni, si ni uchaguzi sasa hizi, Lumumba pamepoa. Makao makuu Dodoma vile vile hamna shughuli pale. Shughuli ziko Masaki, ule mtaa wa mwanzo pale karibu na ile hoteli gani kwa baharini, karibu na Slipway hapo hapo, Slipway yenyewe iko hapo, yani Slipway iko huku, wao wako hapo. Nitawatajia siku nyingine mkawasalimie. Na nyingine iko kwenye kona kule, na nyingine Sinza huko, nani anachapa ma t-shirt na nini. It's very unfortunate. Mtoto wa rais Mama Samia, Bwana Abduli ndio anashughulika na mambo yote haya. Hata watu wanatukana tukana mtandaoni ni timu ambazo Bwana Abduli anahusika. Sasa mtu abishe, nitawatajia kwa majina, kwa ofisi walipo, vilipo viwanda vya kuchapisha matisheti na kila kitu. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye kampeni utagundua shughuli nyingi za kuendesha kampeni zinasimamiwa na familia, mtoto wa rais. Kila mtu anajua kwenye CCM. Hili linachafua taswira na heshima ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunaonekana chama dhaifu, chama uchaguzi, ukifika uchaguzi kinakuwa si chama, chama kinakwenda mikononi mwa watu. Baada ya uchaguzi kimedhoofika, kwa sababu hata kikienda mikononi mwa watu huwa hakirudi, ndio kinatumika wakati usiokuwa wa uchaguzi, kinatumika na watu kuisimamia serikali kutekeleza maslahi ya watu binafsi. Hili halikubaliki. Wala mimi sitaki kusema angalikuwepo mwalimu hapa ingekuwaje. Mimi nawaambieni sisi tuko wana CCM wa imani, tupo, hatutakubali tabia kama hizi. Kwa hiyo yuko kio kikundi anasimamia Abduli na watu wengi na wafahamu kwa majina. Hata juzi juzi hapa unaona kuna watu wanajitokeza wanasema, oh, sisi mimi msaidizi wa Polepole nilifanya naye kazi Polepole sikubaliani naye. Watoto mimi nimelea vijana, nimelea mimi kama wadogo zangu, watoto chini yangu, nawafundisha mambo ya chama. Unagundua wengine maskini ya Mungu, wengine niliwafukuza kazi kwa kukosa uadilifu. Leo wanatafutwa na kundi hili la Abduli kusema nenda kamseme, nenda kamseme. Mimi nawaambia hivi, nimeishi maisha ya kibinadamu lakini yaliyozingatia misingi ya uadilifu. Semeni chochote, lakini nitarudi hapa kusimamia mambo ya msingi. Hilo sitaacha. Na mkiendelea na wale vijana, kitakachofika nitawatajia, na nitashindwa kuelewa kwa nini jeshi la polisi halisimami imara kundi hili la Abduli wale, kwa sababu hata masuala ya utekaji watakuja kuuliza mimi, oh, wewe kwa nini unasema hivi? Yule ni mtoto wa rais, kwa nini unamtaja mtoto wa rais? Kwa mimi ni mtoto wa ng'ombe, si ndio? Mimi ni mtoto wa ng'ombe, si ndio? Acha maneno hayo wewe. Sasa leo nimesikia Emmanuel Nchimbi anasema baada ya uchaguzi wa siku 100 wataunda tume ya maridhiano. Watanzania mtakuwa wajinga sana. Mtu anakufuata, anakusemesha maneno ya kuudhi, wewe umekaa kimya, anakunasa vibao, halafu anasema naomba turidhiane. Wakati anakusemesha maneno ya kuudhi, sisi wote mashahidi tulikuwepo, tunasema alo, huyo hajakukosea kitu, wewe ndio mkorofi. Anakunasa vibao, alafu anakuambia sasa naomba turidhiane. Mimi nitasema kama mtakubali kuridhiana katika mazingira hayo, yani tulikuwa na muda kabla ya kwenda kwenye kampeni na sasa hivi tuna muda turidhiane. Hawataki, wameweka kiburi, hawataki kuongea na mtu, hawataki kuweka mwafaka wa kitaifa, hawataki kusikia lolote, wamezuia wengine wasishiriki kwenye kampeni, wameweka kwenye kampeni vyama mipango yao, project zao, vyama feki. Yani hivi si upinzani. Ndio maana unaona hata wagombea wanazungumza alafu wanamsifia Mama Samia. Halafu hawa ndio wanataka twende, wakishashinda ndio tufanye maridhiano. Maridhiano ya nini? Kwa mambo mlioweza kuzuia? Watakuwa wajinga tu watakaoridhiana kwa mtindo huo. Turidhiane sasa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Watakaokubali kuridhiana wakati huu utakuwa wakati wa kuwajibishana, sio kuridhiana. Turidhiane sasa. Na Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na nchi hii na mwenye hofu ya Mungu wa mbinguni atasimama imara kusema turidhiane sasa na sio baadaye. Watakaoridhiana baadaye na matendo mabaya yanafanyika sasa hivi watakuwa wasaliti wa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja nyingine nimetaka kusema, nimeliona hili mara nyingi mtandaoni, na hii ni wasihi sana wasaidizi wa rais, hasa wenzetu wanaosimamia usalama wa rais. Na hapa sizungumzi kama mgombea, kwa sababu mimi simuungi mkono kama mgombea, kwa sababu amevunja utaratibu kwenye Chama cha Mapinduzi, hataki kuridhia moja, na sijamuelewa sababu yake ni nini analazimisha mambo haya. Ni hizi tuhuma tunazisikia. Sasa niwaambie hivi, unajua hivi karibuni tumeona mapicha mtandaoni, mama anapiga picha zisizo rasmi na bwana mmoja Mzimbabwe anaitwa Wicknell Chivayo. Mi nimeumia roho, imeniuma sana. Unajua rais wetu ni rais. Rais, nenda kwenye nchi za watu, kukaa naye hapa na hapa, Hapa na hapa, unashika hivi, unashika hivi. No! Nimetaka zile picha niweke hapa, nimeona aibu. Lile jamaa limemzoea rais wetu katika namna, nimeona aibu na hasira na wivu mkubwa, kwa sababu rais wetu tulikuwa tumuonee wivu. Nizungumzie mgombea wa CCM sasa hivi asiyefuata utaratibu, no, nazungumzia rais ambaye ni taswira ya nchi yetu. Li mtu lina maskendo kila pahala, maskendo kila pahala, picha anapiga. Nauliza watu wa Ikulu, idara ya usalama, mkurugenzi DGIS, unakuwa wapi? Rais anapiga picha holela na majitu holela Ikulu. Kipindi fulani nilikuwa sijui ni Malawi ile au nilikuwa bungeni sikumbuki, alipo Mbowe alipotoka gerezani akaenda kuibukia Ikulu, nikaona picha Mbowe kapiga, yuko Mama Samia pale na Mbowe amekunja nne. Watu wa itifaki wa idara mko wapi? Yaani rais amekaa kawaida, normal posture, halafu Mbowe kati ya nne Ikulu hivi. Sasa ndio hili jamaa hili, huyu bwana Wicknell Chivayo amekaa Ikulu, amelalia kochi letu lile la walipa kodi, kapiga na miguu namna hii, halafu Mama Samia amekaa hapa, picha ziko mtandaoni. Why? Why? I am very disappointed na mambo haya. Mnatweza heshima ya urais na rais na ikulu yetu. Ikulu ile sio ya kuingia wahuni. Lakini hapa nakuja kwenye hoja ya pili, ukimtoa Wicknell Chivayo, lakini mama amezungukwa na watu wana maharufu ya ufisadi. Juzi nimewatajia kuhusu Angela Kizigha ambaye mimi namfahamu na yeye ananifahamu, tunafahamiana. Inaleta picha gani? Mtetezi wa mali, rasilimali na fedha za Tanzania anazungukwa na watu ambao wana harufu ya ufisadi. Mtoto wa mama Abduli, tazama urafiki wake. Ukifanya kitu kwenye uandishi wa habari kinaitwa mind map, hapo unamkuta Rostam mtoto wa mama na watu wengine hivi wana maharufu yasiyofaa kiuadilifu, kisiasa. Unajua, siku moja Rais Museveni alitutumia ujumbe wa Tanzania, hatukumuelewa. Mtoto wa Rais Mama Samia alikwenda Uganda na ujumbe wa wafanyabiashara, anataka kwenda kule kuanzisha miradi ya kuzalisha umeme. Yule si mtoto wa Rais Abduli. Walipofika Uganda, Rais Museveni akaonana nao, wakapiga picha. Museveni akaziposti zile picha kwenye Instagram page ya Ikulu ya Uganda. Mimi kama mwanadiplomasia, tafsiri yake ya Rais Museveni kipindi kile ilikuwa kusema ni wa Tanzania, mzee wenu Nyerere alinisaidia mimi, mimi siwezi kushiriki katika matendo yanayowahujumu. Oneni mgeni aliyokuja kwangu leo, Abdul Hafiz sijui Amer yuko hapa Ikulu, kaja kuniona, anataka kuzalisha umeme hapa. Kwa kumbe, unajua Abdul mtoto wa rais, hatuwezi kuwatenganisha. Atakuwa anakaa Ikulu au mamake yuko Ikulu, hawezi kukosa kwenda Ikulu. Kwa na sisi Ikulu yetu kumbe tutashindwaje kusema sasa Ikulu wamekaa wafanyabiashara? Mimi sikubali, mimi sikubali. Na hii inanipeleka kwenye hoja nyingine ya kwamba inawezekana kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye Ikulu yetu na kwa dhamana ya mamlaka ya urais ambayo ni lazima tuanze kuyafuatilia kwa karibu sana na kwa wasaidizi wake, ili Siku ile mimi nisiyoijua, atakapofika rais mwingine mwenye uchungu na maslahi mapana ya Tanzania, kila mwenye hesabu akaitoe.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.